Katika wilaya ambazo hata kwenye makaratasi nikiangalia ni wilaya ambayo nazitazama in awe, wanasema wazungu in awe, yani nazitazama ndio nasema wilaya ya Ulanga. Na gavana, nimepokea na nimeona haya, na mimi naenda kuwa msemaji mkuu wa wilaya ya Ulanga, kwamba haya ambayo yanaikwaza wilaya ya Ulanga, mkiondoa vikwazo hivi mtaifungua wilaya hii, itakuwa ni wilaya bilioni 5 kwa mwaka, wima kabisa, yani bila shida yoyote. Ubovu wa barabara za TANROAD, TANROAD iko wapi? TANROAD mkoa, nadhani umeyaona, umeyasikia. Whatever the cost, gharama yoyote itakayotumika kuleta lami Ulanga italipwa na maendeleo ya wananchi na uzalishaji mkubwa sana. Uwekezaji utakaokuja kufanyika huku kutokana na uwepo wa barabara kwenye kilimo, kwenye madini, you name it. Kuna watu wengine watasubiri tu tengeneze wewe barabara yako ya dola milioni 30, bilioni 60, 70 ili wao waje kuweka uwekezaji wa dola milioni 100. Kwa hiyo hiyo dola milioni 30 ya barabara bilioni 70 inakwamisha uwekezaji wa mabilioni mengine kwenye sekta zingine. Kwa hiyo wewe ndio mtengeneza hoja. Twende tukakae ofisini tukatengeneze hoja hii, tukatengeneze hoja ya umeme. Tumsubiri watu warudi kutoka Dodoma ili watuambie habari za maji. Imagine ahadi ile ya Samia imekuja na uzalishaji huu umekuja, ina maana hapa kuna watu watatoka popote Afrika kuja kufuata mpunga. Sudani Kaskazini, Uganda, sijui wapi, wote watakuja kufuata mpunga hapa. Huku ndio yawe malengo yetu sisi wana Ulanga, kuwa ni supply chain ya vyakula vya aina mbalimbali vinavyozalishwa hapa kwenda nje. Na tayari mimi tangu nimekuja hapa nimeshaanza kupokea maombi ya wawekezaji, bwana nataka kuja kuwekeza. Mimi kusema kweli, honestly sikujua, hata kwa karibu sikujua kwamba wilaya mkoa huu wa Morogoro una maeneo makubwa sana ya kilimo kiasi hichi kabisa kabisa. Lakini nilikuwa naambiwa na watu wa Malaysia huko na watu wa Indonesia, maana nataka kuja kuwekeza huko. Now that you are going to Morogoro, mimi nauliza what is so special about Morogoro? Land, ardhi. That is the most special component ya Morogoro, ardhi. Na haki ya Mungu, kama tukiifanyia mchezo ndani ya miaka 30 tutakuja kuchekwa na watu watakuja kutuona hakuna watu wapumbavu duniani kama sisi. Kwa hiyo leo watu wa Ulanga na watu wa Morogoro tutakaa kutengeneza mikakati ili ardhi hii itufae sisi na vizazi vyetu na Tanzania nzima kwa miaka 50 ijayo. Wanaamua tu watu kama sisi hivi, wachovu wachovu, wanaamua basi. Kwa namwambia mimi nani, si nilikuwa natoa mfano jana. Nilikwenda kutoa maneno lecture university moja inaitwa Cornell iko Marekani. Basi mimi na wale wanafunzi wale kwa wanafunzi wa kilimo na masuala ya maendeleo kwenye kilimo. Wenyeji wetu wakasema tu wanatupeleka out siku kwenda kutembea kuona maeneo. Kilimo cha zabibu, sijui kilimo cha nini. Hapo sehemu hiyo moja wakasema wanatupeleka kwenye sehemu ambayo madiwani wa upstate New York eneo hilo mwaka 1939 walikaa kama hivi kikao, wakafanya maamuzi ya makusudi kwamba eneo hilo ambalo walikuwa wamelitenga liwe ni eneo la hifadhi, msitu wa hifadhi, na katika msitu huo watahakikisha kwamba miti yote ambayo inapatikana Marekani nzima ipandwe humo ili iwe kumbukumbu ya uhai wa miti hiyo, isije ikapotea mti mmoja mninga. Siku kulikuwa na mti mmoja unaitwa mninga. Ukisema kulikuwa na mti mmoja unaitwa mninga, unasema nenda kwenye msitu wa hifadhi pale Ulanga utaukuta. Walifanya maamuzi kikundi hicho cha madiwani, sio ilikuwa 21 sio ngapi. We are making this land a special area, conservation area, forest conservation. Miaka leo tangu 39 mpaka leo mimi nimekwenda 2000 ilikuwa 16 sio 17.
Intact, hakuna mtu anaugusa. Watu wote tunakwenda pale kuangalia. It is a marvel mkubwa, everything you see humo ndani. Ya unakwenda tu kushangaa msitu wa nani. Fanya maamuzi tu, madiwani kama hivyo walifanya maamuzi kwa sababu basi miaka 85 hakuna mtu amepangua hata herufi moja kwenye maamuzi yake.